Maana hiyo Mungu awabariki, awatie nguvu, guswa pale unapojisikia. Asanteni sana. Na baada uweze kuja kutoa neno la shukrani, niwakumbushe wana vikundi mbalimbali, kuna salamu za rambirambi na uongozi wenu, basi angalau mwanze kuchaguana mapema.
Ninapenda kutoa shukrani kwa ndugu, jamaa na marafiki wote kwa kutufariji na makundi mbalimbali. Ndugu yangu Emery alikosea kwa tendo lolote, tunamuomba.
Mbona muitikie? Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hamjaondoka na mvua inanyesha? Inamaanisha nini? Inamaanisha upendo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kumsindikiza ndugu yetu Malu Stonch. Mnaonesha upendo wa hali ya juu. Watu mnaloa lakini bado mpo, ni upendo. Hii tukio la leo lina maana kwamba Malu Stonch aliishi na watu vizuri, na wanamuziki wote ambao mko hapa, ambao mpo Tanzania, Afrika na dunia. Malu Stonch Emery amefanya fundisho, ameleta fundisho kwamba wanamuziki mnatakiwa muishi vizuri na watu, au sio? Ili tujitengenezee siku yetu ya mwisho vizuri na kukubalika. Baada ya kusema hivyo, mi naomba tu kusema neno moja. Tunashukuru watu wote waliotuchangia, waliokuja pia leo hapa. Na kabla sijamaliza MC, kuna wadau wetu ambao wako wengi sana wako hapa. Kuna Afande Jose, kuna Big Mama, kuna Saidi Mudoe, kuna Dakota de la Vida. Nikianza kutaja hapa mpaka kesho. Kwa hiyo ningeomba tu nimuite mtu mmoja tu aje awakilishe wadau ambao ni Big Mama. Big Mama yeye pia ni kimbilio la sisi wanamuziki kwa jumla. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mic.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Unajua mpaka natetemeka. Malu ameishi na watu vizuri, naomba tufuate njia yake, lakini pia tupendane ndugu zangu, wasanii tupendane sana. Mwenyezi Mungu anatuwaza vitu vitatu tu, lakini kama tuko tunafuata hayo itakuwa ni nzuri sana kuliko mambo mengi, maneno mengi yanakuwa hayana maana. Lakini pia nataka nitoe pole kwa mfiwa, dada yangu kipenzi kabisa. Niliahidiwa kwamba na Malu akaambia ipo siku Big Mama utaenda kumuona mke wangu baada ya kumwambia vitu fulani fulani. Nikasema sawa. Lakini kitu ambacho kinaniuma, wakati amekuja kwenye show Dodoma, akaniambia siko vizuri. Nakwambia tu dada yangu, mimi siko vizuri, sijui ni nini. Okay, siwezi kutaja, lakini nikamwambia inshallah, nikamwambia sijamwambia hata mke wangu, nahisi kama atapata hofu. Nikamwambia usijali, nenda kwa mchungaji mwambie akuombee. Mimi nasema sina maneno mengi, kama mdau wa dansi Tanzania, nawapenda sana wanamuziki, lakini pongezi kwa wale wote ambao wamehangaika toka alipopata kudondoka mpaka kwenda hospitali mpaka leo, nawapongeza sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hatuna cha kuwapa ndugu zangu.
Lakini mshikamano ndo kila kitu. Hakuna kitu kibaya hapa duniani kama unakuwa mkebei mtu, unajiona wewe Mungu mtu, unajiona ni kitu gani? Ni kitu kibaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Angalia, alikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, hajagombana na mtu toka nimfahamu mimi na kina Ndanda Kosoko. Nataka niseme tu hivi, jamani, tumuombe Mungu sana. Kipenzi, kama mdau wa muziki, mimi kama mimi, kuna zawadi yangu nitaitoa hapa, maana sina cha kufanya, ila leo inaniuma, nilikuwa nahisi kama siwezi hata kusimama. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana, shukrani sana, mbarikiwe sana.
Huyo ni Big Mama, mdau mkubwa wa muziki wetu wa dance. Kama vile ilivyokuwa ada, huwezi kumtaja mama kikeni ukaacha kiumeni. Pia namkaribisha mdau wetu upande wa kiume, Afande Jose.
Familia kwa ujumla, asanteni viongozi mbalimbali, asanteni viongozi wa kiroho. Nashukuru kwa kupata nafasi hii kuweza kuwakilisha serikali na upande wa wadau wa muziki. Tunachokisema, yaliyoongelewa ni mengi mazuri na vitu vingi ambavyo nilitaka kuongea tayari vimeshaongelewa. Hivyo basi tunasema kama familia tutakuwa nayo karibu na tutaweza kuisapoti kwa jambo ambalo litakuwa lina uzito kwa namna moja au nyingine. Asanteni kwa yote hayo, kwani Mwenyezi Mungu ametwaa, amemleta duniani, pia amemchukua. Hivyo jina lake lihimidiwe. Asanteni kwa hilo.
Haya tu, makofi kwa wadau wetu kabisa. Na nyinyi pia wote ni wadau, kwa sababu mnampenda Malu Stonch, mlikuwa mnapenda pia muziki wetu. Ila mtaniwia razi kidogo tu, kidogo MC, kidogo tunakimbizana na muda. Naomba nimwite kaka yake mkubwa na Malu Stonch kimuziki, kwa sababu Malu Stonch ni mwanamuziki.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.